Inaaminika kuwa huchukua muda sana mpaka kumfahamu mtu kiundani, na wakati mwingine unaweza usimfahamu kabisa mpaka mkafikia hatua kubwa ya mahusiano. Na wengine hawaishi kwenye mahusiano ya kawaida tu, bali huingia katika ndoa kabisa bila ya kujua wameoana na mtu aina gani. Lakini linapotokea tatizo, ndipo uhalisia wa mtu hujitokeza na watu hubaki wakiwa na mshangao mkubwa sana kuona kuwa mtu aliyefurahia maisha pamoja leo amebadilika kwa kiasi kikubwa. Na hicho ndicho kilichotokea kwa muhusika wetu wa leo, anaitwa Joel, ambaye alipata surprise ya mwaka kwa kile kilichotokea katika ndoa yake baada ya yeye kudai kufukuzwa kazi. Lakini mwisho wa siku jambo la kipekee linatokea na inakuwa fundisho kwa wote. Asante kwa kufungua video hii. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wakati kisa hiki kikitokea, Joel na mkewe Anna walikuwa wameoana kwa muda wa miaka 3. Hawakubahatika kupata mtoto kutokana na mipango yao ya kutaka kuandaa mazingira mazuri kabla ya kuleta kiumbe duniani. Licha ya yote, wawili hao walikuwa wakiishi kwa furaha. Ilikuwa ni kawaida kwao kwenda sehemu mbalimbali za kufurahi. Na hii ni kwa kuwa Joel alikuwa anafanya kazi katika moja ya kampuni ya masuala ya uchumi nchini humo. Joel alikuwa mwenye furaha sana, lakini jambo moja lilikuwa linamtatiza, ni kazi yake, kwani alikuwa akifanya kazi nyingi sana na muda pekee aliyokuwa anakutana na mkewe ilikuwa ni usiku, na wakati mwingine alirudi nyumbani mkewe akiwa amelala. Kiufupi, Joel alikuwa ni mchapakazi sana. Jitihada zake za kufanya kazi hazikuwa zikipotelea hewani. Alikuwa akipandishiwa mshahara mara kwa mara, alikuwa ametengamaa kiuchumi. Hata ikafika muda Joel na mke wake wakaanza kuwaza kupata mtoto. Kila wakati alipokuwa akipata likizo za mwisho wa mwaka, Joel alikuwa akimpeleka mkewe katika maeneo mbalimbali ya kuvutia duniani. Walikuwa wakifurahia sana na siku zote hakuwahi kuwa na kasoro yoyote kwa mkewe. Katika kufanya kwake kazi, Joel aliifanikisha kampuni yake kupata tenda kubwa sana itakayoingiza mamilioni ya fedha. Ilikuwa ni jambo zuri sana. Joel aliitwa na mkurugenzi wa kampuni hiyo na kuambiwa kuwa hakuna mfanyakazi ambaye amewahi kufanya kama alivyofanya tangu kampuni hiyo ianzishwe. Hivyo muda si mrefu Joel atapandishwa cheo, na bosi huyo kama utani akamwambia Joel, "Utachukua nafasi yangu." Joel hakuwa mtu wa haraka, alipenda sana kumfanyia mkewe surprise. Hivyo baada ya kupata taarifa hizo, alisubiri kwanza afahamu ni cheo gani atakipata, ndipo arudi kwa mkewe kumweleza. Lakini si kumweleza tu, Joel alijipanga kuandaa chakula kitamu kwa ajili ya mkewe ili atakapomweleza iwe ni surprise iliyonoga. Baada ya siku 3, Joel akiwa kazini aliitwa ofisini kwa mkurugenzi na kuambiwa kuwa amepandishiwa mshahara, lakini cheo ataambiwa baada ya kupewa likizo siku 3, huku kampuni hiyo ikiahidi kumlipia gharama zote za vacation ndani ya siku hizo tatu. Akilini mwake aliona ni mwaka mzuri sana, lakini ukweli ni kwamba jambo zito lilikuwa linakuja mbele yake. Baada ya kurudi nyumbani, Joel aliamua kuandaa chakula kitamu sana kwa ajili ya mke wake, na kwa kuwa alirudi mchana, ikiwa si kawaida yake, hakumkuta mkewe nyumbani. Lakini baada ya muda, wakati akiendelea kuandaa chakula, mkewe alirudi, na baada ya kumwona Joel alishangazwa na uwepo wake nyumbani muda huo, kwani si kawaida yake. Joel bila ya kufikiria kwa haraka haraka akamweleza mkewe kuwa ameachishwa kazi. Mkewe alianza kuhoji kwa nini mumewe ameachishwa kazi, lakini Joel alimtuliza kwa kusema, "Hebu acha kwanza tufurahie chakula nilichokiandaa, kisha tutaongea mke wangu." Waliendelea kula, lakini ilikuwa ni wazi kuwa mkewe Joel alikuwa na mawazo na hakuwa akifurahia chakula. Joel alifahamu kuwa Anna kama mke lazima atapata wasiwasi, lakini kwa mkewe huyu ilikuwa ni hisia tofauti. Hivyo Joel hakumweleza kuwa huo ulikuwa ni utani, alitaka aone nini kitaendelea. Baada ya kula, mkewe aliendelea kutaka kujua kuhusu tukio hilo. Joel alimweleza kuwa haelewi kwa nini ameachishwa kazi. Mkewe akawa akihoji kwa hiyo nini kitafuata. Joel hakuwa na jibu la ziada zaidi ya kusema kuwa tutulie kwanza, ndiyo kwanza nimeachishwa kazi leo mke wangu.
Joel alianza kuona mambo ya tofauti sana kwa mkewe, kwani usiku huo alipopanda kitandani, mkewe aligeukia upande mwingine. Joel hakuelewa kwa nini mke wake anafanya hivyo. Wakalala. Asubuhi kulipokucha, Joel alikuta mkewe akijiandaa, na alipouliza anapokwenda, mkewe alijibu kuwa anakwenda kwa ndugu zake, hivyo atarudi jioni. Joel hakuwa na shida, lakini cha ajabu ni kuwa mkewe alirudi usiku mkubwa, na alipofika alianza kulalamika kwa nini Joel hakuweka vitu katika mpangilio kama ilivyotakiwa. Mambo haya yalikuwa mapya kwa Joel, na hii ilimfanya aendelee kuvumilia ili kujua chanzo cha yote na kuona nini kitatokea hapo baadaye. Siku iliyofuata mkewe alikuwa off, hivyo alishinda nyumbani akiwa na Joel. Wakati wakiwa wamekaa kwenye kochi, Joel akitazama mechi ya timu anazozipenda, mkewe aliyekuwa amekaa bize na simu yake akamuuliza, kwa hiyo lini utaanza kutafuta kazi? Joel akiwa bize na kutazama mpira akamwambia, kwa sasa napumzika kidogo, nitajua hapo mbele. Mkewe Joel alianza kuongea kwa ukali, kwa hiyo utakuwa unashinda ukitazama TV tu huku mimi nikikuhudumia? Mimi siwezi maisha hayo. Joel alishangaa sana kuona mkewe kabadilika kwa kiasi hicho. Ilikuwa ni siku ya pili ya likizo yake, lakini hata hakufurahia. Siku iliyofuata, Joel alitoka alfajiri mkewe akiwa hajaamka na kuelekea katika ofisi ambako aliitwa na bosi wake. Baada ya kufika huko, aliambiwa kuwa kesho yake anatakiwa kuanza kazi kama mkurugenzi wa kampuni hiyo. Tayari kila kitu kilikuwa kimeshawekwa sawa, hivyo Joel alitakiwa kuanza kazi mara moja. Joel alifurahi sana, akataka kumfurahisha na mkewe, lakini kila alipopiga simu, simu ya mkewe haikupokelewa. Akaamua kurudi nyumbani, lakini alichokikuta hakuamini. Mkewe alikuwa amechukua kila kitu chake na kuamua kuondoka. Joel alichanganyikiwa, hakujua afanye nini. Baada ya kutulia kwa muda, akakumbuka kwenda kwenye nyumba ya mama mkwe wake ambako aliamini atamkuta mkewe. Baada ya kufika huko, alijaribu kugonga mlango, lakini hakuna aliyefungua. Akaamua kwenda kukaa pembeni kidogo, hatua chache kutoka kwenye nyumba hiyo, ili asubiri endapo kuna mtu yoyote atatokea. Kama alivyofikiria, alisikia kicheko cha mkewe akija, lakini alipotokea na kumwangalia, hakuamini alichokiona. Mkewe alikuwa na mpenzi wake wa zamani ambaye hawakufanikiwa kuoana. Walikuwa wakishikana kimahaba na nguo zao zilionyesha walikuwa wametoka kustarehe sehemu. Joel kwa hasira aliwafuata na kumuuliza mkewe, unafanya nini hiki? Mkewe akamjibu na kumweleza kuwa nimeondoka nyumbani, bado hujaelewa, umeamua kunifuata. Mimi sikuhitaji tena, sikuolewa na mtu asiye na kazi na wala siwezi kumhudumia mwanaume. Baada ya kusema hayo, Ana na mchepuko wake wakacheka sana na kuingia ndani. Joel aliishiwa nguvu. Mwanamke aliyemtendea kama malkia, akimpenda kupita kiasi, leo anamtendea matendo kama haya. Akaondoka na kurudi nyumbani akiwa na majonzi. Zilipita wiki kadhaa akiwa kwenye maumivu, ndipo alipoamua kuwa sasa ni wakati wa kuboresha maisha yake. Akaanza kufanya kazi kwa bidii katika cheo kipya, na baada ya muda kampuni ilikuwa inauza share, hivyo Joel akanunua asilimia fulani. Sasa na yeye akawa sehemu ya wamiliki. Maisha yake yalikuwa mazuri sana, alikuwa akizunguka sehemu mbalimbali duniani. Mkewe Ana na mpenzi wake wa zamani hawakubahatika kuoana. Alichoambulia ni kuumizwa na kutelekezwa kama mwanzo. Ana alikuwa na majuto makubwa. Baada ya mwaka kupita, Ana alikutana na Joel akiwa kwenye gari yake ya kifahari. Akamuuliza, siku hizi umekuwa dereva? Joel akacheka sana na kusema kuwa hii ni gari yangu, na wakati ule sikufukuzwa kazi, nilipandishwa cheo, nilitaka nikusurprise, ila nikaujua uhalisia wako. Sasa mimi ni mmoja wa wamiliki wa kampuni hiyo. Ana alikosa cha kuongea. Hivi sasa ni miaka 3 tangu kisa hiki kitokee, na Joel ana mke mwingine pamoja na mtoto mmoja, wanafurahia maisha, huku Ana akiendelea kutangatanga bila ya kuwa na uelekeo wowote katika mahusiano yake. Asante kwa kutazama kisa hiki. Kama umejifunza jambo au kuburudika, tafadhali usiache kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.